Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele upande wako wa kulia. Baada ya hapo, unabonyeza alama ya like upande wako wa kushoto.
Hello, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Pastor Grace B. Ushindi. Kipekee Roho Mtakatifu amenipa nafasi, nataka nikutie moyo. Iwezekana umekutana na mambo mengi. Iwezekana umekutana na changamoto nyingi kwenye maisha yako na ikafika mahali ukaona kabisa huna uthamani wa kuishi. Lakini nataka nikwambie, chochote unachopitia kwenye maisha yako kuna mpango. Chochote unachokutana kwenye maisha yako kuna mpango unatengenezwa. Dhahabu ili iwe dhahabu ni lazima ipite kwenye moto. Kwa lazima ipite kwenye process ya kuyeyusha ndipo utengeneze kile kitu ambacho unataka kukitengeneza. Mimi nimevaa hii hapa pete. Ili itokee pete ya ring kama hii, lazima ikubali kufata utaratibu ndipo ichongwe itokee pete kama hii. Watu wengi tunakataa kupita kwenye utaratibu. Watu wengi tunakataa kupita kwenye kitu fulani. Watu wengi tunakataa kupita kwenye ugumu fulani wa maisha. Lakini nataka nikwambie, pale ambapo unavumilia na unapita katika hiyo changamoto, mbele unakotokea utatoka sio mtu wa kawaida. Fuatilia mtu ambaye hajakata tamaa na amekutana na vitu vigumu mpaka watu wengine wakasema sijui kama atapika pale, sijui kama atapita, sijui kama atashinda pale, lakini unashangaa anavuka pale tu. Anapovuka unashangaa watu wote wanashangilia. Nini? Ameshinda zile changamoto, ndio maana wanamshangilia. Nataka nikwambie usikate tamaa. Inawezekana umekutana na mambo mengi yalikuumiza moyo. Umekutana na ugumu wa maisha ya ndoa, umekutana na ugumu katika uchumi, umekutana na ugumu katika ujana ulionao, na umefika mahali unaona kila nachokigusa mimi mbona kifanikiwi, labda nimezaliwa hivi, labda ndio Mungu amenipangia hivi. Hapana, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa tajiri. Wote waliofanikiwa kuna hali fulani walianza nayo, kuna maisha fulani walianza nayo, na mwisho wa siku maisha yao yakabadilika. Ni binti, tulia kuna ubinti wako, usiutumie vibaya. Usikubali mtu akakuchezea akakuonjaonja kama karanga. Acha hiyo mambo, tulia, kaa, atakuja wako sahihi. Tulia, kaa, atakuja mtu mzuri ambaye atakufaa kwenye maisha yako. Usikubali kujaribiwa jaribiwa, usikubali kutestiwa testiwa. No, vumilia. Hata kama leo unakutana na magumu, hata kama umekosa hata hela ya chakula, hata kama umekosa kodi ya nyumba, nenda pambana, fanya kile unachoweza kufanya, lakini usiruhusu utu wako mtu akautumia alafu akakuacha na kesho ukashindwa kupata faida. Nataka nikwambie, vumilia. Hapo unapopita ni pamoja tu, lakini kadri unapoendelea kuna mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yako. Mimi unavyoniona leo, kuna mahali nilipita. Mimi unavyoniona leo, kuna wakati nilikutana nao, nililia, nikaona mambo yamekuwa ni magumu, lakini baada ya kuvumilia nimesimama na ninakutia moyo. Kwa hiyo ninakutia moyo kwa sababu mimi kuna kitu nilikutana nacho kwenye maisha yangu, lakini leo nimesimama. Nini? Nilikubali kuvumilia. Usijidharau, usijikatae, usijikinae, na iona kesho yako. Shalom.
Shama TV.